Turudi sasa katika upande wa pili ambapo kumekuwa na vita kubwa sana kuhusiana na Conte na Kante bwana. Wanakuambia kwamba Yanga wameuziwa mbuzi kwenye gunia.
Mwanangu, ule ni uongo na yale naweza nikasema ni maneno ya mkosaji. Conte katika vilabu vya Tanzania hakuna klabu ambayo ilikuwa imtaki. Ni huyu huyu.
Conte huyu sio Kante.
Huyu huyu Conte. Huyu huyu Conte. Moussa Balla Conte ni huyu huyu.
Ndio.
Na ndo mchezaji kipaumbele cha Fadlu Davids. Mchezaji namba 1 ambaye Fadlu alikuwa anamtaka ni Conte. Sema sasa. Sungula kaluka luka kaluka tena kaluka. Kumbuka hilo shairi kwamba sizitaki mbivu hizi.
Nalipata hilo.
Nataka mbichi. Yaani baada ya kuruka kushindwa kupata ndizi zilizoiva, kaanza visingizio sizitaki mbivu hizi.
Tunaposema Mungu
Ndo Simba sasa tushamfukuzia Balla Conte, ndo yule yule tulikuwa tunamtaka, tumemkosa, alafu ndo tukaanza kuleta visingizio alikuwa ni Lassine Kante, lakini ni huyu huyu Moussa Balla Conte.
sio Kante. Mbona wengi wanasema Kante?
Hamna kitu kama wewe, nisikilize mimi ni huyu.
Wanakuambia Kante ndio bora kuliko hata Conte wanakuambia.
Sikiliza. Ligi inaanza suni hapa, tutamuona. Bora hata huyo Conte Yanga wamemtangaza. Haya, Kante tumemtangaza. Wewe Kante una ushahidi ni mchezaji wa Simba?
Bado.
Ah, sasa unasemaje Simba wamemsajili?
Tunasikia sikia zetu.
Tetesi kaka, ashaletwa hadi Cesar Manzoki kwenye mkutano wa Simba, ligi ikaanza akaenda kucheza China.
Kwa hiyo kusema ni cha uongo.
Ah, sio cha uongo.
Ila
Tuishi kwenye tetesi. Tetesi ni kitu cha kufikirika ambacho kinaweza kuwa kweli au sio. Kama Kante ni mchezaji wa Simba, ufunguzi wa ligi tunaye Singida, tutamuona ni yeye au Yanga alituingiza chaka au Simba tulioingiza Yanga chaka, tutaona. Kila kitu kiko open bro.
wanasema
Mpira sio mchezo wa kujificha, mchezo wa dharau. Lakini I believe picha nilizoziona, Fadlu Davids anaongea video call na Moussa Balla Conte. Kwa kama tumemkosa ndo yeye huyo huyo.
kumbe Fadlu uliongea naye kumbe.
Wakala wa Conte na Fadlu walikuwa wanaongea na Conte video call. Mbona video zilipicha zilivuja sana. Na katika mchezaji ambaye ametuvuruga ni hawa Moussa Balla Conte na huyu Lassine Kouma.
Wawili. Au jana wewe.
Huyu wa jana huyu.
Mlikuwa mnamtaka pia nanyi.
Hadi video hadi makubaliano tulikuwa tushamaliza.
Acha bwana.
Shida ikaja.
Pesa.
Angotia anakuambia sasampa.
Unamaanisha nini?
Angotia anakuambia sasampa ndio ilikuwa shida, hela.
Simba una hela?
Sasa hela tunaitoa wapi?
Si kwa tajiri?
Tajiri gani?
Mo Dewji.
Mo tajiri toka lini? Mo sio tajiri. Wewe kila siku unamwambiaga Mo hana hela. Wewe mtu unatoa hela za msaada unaandika wewe tajiri.
Sala anaongeza nini yake sala zake zote.
Hasara gani bro? Unatoa msaada unaandika wewe sio tajiri, Mo hana hela. Mo ni mfanyabiashara.
Kwanza
Kaja Simba kufanya biashara. Ukiniambia mfanyabiashara wa Simba anaidai Simba nitakuelewa. Mo hana hela na Mo na hizo hela za usajili anazosema anazotoa ni uongo. Msimu huu watu wamemkalia kooni, toa tuzione, mbona atoe? Wewe sikiliza, Mo mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi huyo. Mo mwekezaji, Mo rais wa heshima, Mo anayetoa pesa za usajili. Mo huyo huyo ndo anayesajili wachezaji, mtu mmoja. Mo mwekezaji.
ni yeye yote.
Huyo huyo. Sasa mimi mwenyekiti ndo natoa saini hela gani itoke, hela gani iingie. Kwa sababu kama yeye ndo mwenyekiti wa bodi na shughuli za Simba zinaongozwa na bodi, ina maana Mo Dewji, si ndo unanielewa, ndo anatia saini hela kutoka Simba.
Sawa.
Hiyo hasara umeliwa na nani wakati wewe una saini hela zitoke? Hasara amekutia nani? Wewe ndo una saini hela zitoke. Simba nani? Wewe ndo mwenyekiti. Wewe ndo unaweka hela na wewe ndo unaamua zitoke. Haya, nani amekuibia? Simba nani? Mtaje Mangungu. Ah, nani?
Wanasema Mangungu.
Ah, subutu.
Mangungu ndo kazipiga.
Mimi kitu ninachokuhakikishia mwanangu, hii michezo anaocheza Mo ni ya kuchukua hela mfuko huu unarudisha mfuko huu.
Watu muona kwenye swala la usajili tumeona wapo kimya sana, ni maneno tu wanayoongea.
Blaza, nauliza swali hili kama kuna mtu anajua nisaidie. Kuna msimu Yanga alitambulisha wachezaji Simba tukawa kimya. Yanga anatambulisha saa 6 usiku, Simba saa 2 usiku au saa 10 jioni tunashusha vyuma. Ni msimu huu tu ambao tuna hali mbaya.
Sasa msimu changamoto yake ndio hela kumbe.
Hela, changamoto hela, hela. Kouma kama Simba tuna hela tungemsajili before ya Yanga. Kante, Conte, so Kante, Conte amba tungemsajili before. Fadlu hadi anaongea naye video call. Na Fadlu, nikwambie ukweli, Conte alivyotambulishwa Yanga, Fadlu alizimia kwa pressure, kwa mshtuko.
Acha bwana.
Ehe. Wewe habari za Dubai hauna nini?
Ndio unanipa hizo.
Aya. Pelekwa hadi hospitali yuko hoi. Huwa mchezaji yule ni mzuri, miaka 23.
Anajua.
Nashangaa Yanga ndo kwa mbeba kweli.
Kwa vizuri.
Iko vizuri. Lakini wanasema na Simba ni kwamba si Conte bwana mna kitu, ni uongo.
Ligi inaanza, tusiongei mengi. Ligi sinaanza. Conte na Kante, kama Kante akija tutawaona.
Sasa kwa vyuma wanavyoshusha Yanga, Yanga unaiona wapi?
Yanga usajili anaofanya sio kwa ajili yetu, Yanga ashatoka huko.
Ni kwa ajili ya nini hiyo?
Mashindano ya kimataifa. Brother, mtego wa Simba ukiingia panya unakukata kichwa. Mtego wa Simba ukiingia sungura inakukata kichwa. Yaani sehemu ambayo anaweka Simba ananasa, sungura akiweka mguu anakatwa kichwa.
Hiyo inamaanisha nini?
Usajili anaofanya Yanga sio wa ligi. Yaani ligi timu ukijiingiza kwenye 18 za Yanga msimu ujao utaenda kusimulia hadi wajukuu.
Hata Simba
Brother, Simba ipi?
hiyo hiyo.
Simba unaizungumzia akina Chama baba, akina Miquissone baba, akina Rally Bwalya. Mtu anatema kushoto, anageuka kulia, anatafuna, akirudisha kati unaokota mpira kwenye nyavu.
Sio Simba hii.
Simba hii?
Hamna kitu.
Simba ya Instagram.
Ume.
Toka alivyoingia Ahmed Ally, Simba ndio imeanza kufa. Simba imemfia mikononi mwa Ahmed Ally.
Yeye anafanya kazi kubwa sana.
Si muongo.
Ndio kwake nini sasa?
Mo anajua, nisikilize.
Onge.
Mo anajua atasajili wachezaji wa milioni 2, msemaji ni naye anajua kupamba atapamba. Shida iko wapi? Simba imeanza kufa baada ya Ahmed Ally kuja. Sasa kumbe nini? Wewe hujui.
Milioni 2 apigwa bilioni 2.
Mchezaji wa milioni 2 inaongezeka 0.1 na kwa milioni 20. Wa milioni 20 inaongezeka 0.1 kwa milioni 200. Akija sasa anakuja Caicedo. Caicedo yule wa Chelsea anakuja Cole Palmer. Sasa tuona si ni mambumbumbu. Fresh msimu unaanza, Yanga anatugonga home and away, Yanga akiwa bingwa, shida nayo Mangungu. Hivyo
Tumalizie sasa issue ya Feitoto imekaje kaje, maana mpaka sasa hivi bado kimya.
Taarifa nilizonazo, Feitoto bado yuko Azam msimu huu.
Haendi kokote.
Hiyo imeisha kaka, anaenda wapi? Anataka mshahara milioni 68. Anataka usajili bilioni 3. Anataka renji, anataka nyumba Bahari Beach, mama yake ajengewe Hotel Verde kwao. Wewe Simba unaweza kumcheza nyumba kama Hotel Verde kwao, sasa utaweza?
Hawezi. Hawezi.
Mwenye msuri huo ni Azam. Kwa ndio maana nakwambia Fei bado yupo Azam. Kama atahitaji maslahi, lakini kama atahitaji lawama na matusi, karibu utatukuta wana Msimbazi. Hatuna uvumilivu Fei. Sasa mimi atakosa goli ni mwache. Sio siku namlipua.
Unamlipua?
Vibaya mno. Kwa hiyo msimu huu Fei bado yuko Azam. Tumsubirie haba akimaliza mkataba.
Zimbwe Junior.
Zimbwe yuko Yanga. Mchezaji mwenye ngoja wewe, Zimbwe hawezi kuondoka Simba akaja Singida, akaondoka Simba akaenda Coast.
Bado hajatambulishwa.
Anaondoka Simba anaenda kuvaa medali na kubeba makombe. Zimbwe kaangalia
Kaangalia kitu gani hapo?
project ya Simba ya ubingwa ni misimu minne ijayo. Yeye misimu minne ijayo atakuwa amestaafu. Ina maana hadi anastaafu hajashika kombe la NBC. Kwanza kombe limekuwa NBC, Zimbwe hajalishika. Kwanza imekuwa CRDB hajalishika. Hadi astaafu hajavigusa. Kana zaje kwenye makombe. Shida iko wapi?
Anataka kunyonyoa vikwapa
Chama sikaligusa. Chama angelea kwa Simba angegusa kombe la NBC.
mwenyewe pia uligusa.
Mimi yeye nimeligusa, mtu wa mpira. Football man.
Kaona mchome kagusa na mimi atakaligusa.
Nani asiyependa makombe? Hatari hiyo.
Sasa kwa kuwashauri Simba sasa, imadi msimu ukianza uanze vizuri kwa upande wao.
Mimi ninachowashauri wasajili tu hivi hivi.
Upi?
Mo mitano tena, Mangungu mitano tena, maisha yaendelee.
Mungu hamtaki.
Hamna mwenye uwezo wa kumtoa.
Shukrani sana.
Pamoja sana.